Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Mimi naitwa Uncle Benny. Kazi yangu mimi ni kukupa story zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Ya, hii hapa ni Masanja TV. Leo kumekuwa na taarifa kubwa sana ya kushtua. Unatamani kuijua ni story gani ambayo ina trend na inashtua watu wengi sana huko mitandaoni. E bwana, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kwa jina la Goodluck Gozbert, mwimbaji ambaye anatamba sana Afrika Mashariki yote. Anajulikana kwa nyimbo nyingi sana ambazo zimebamba kama Hawezi Kushindana, Ipo Siku, Shukurani na nyingine nyingi nyingi sana. Na hivi karibuni aliachia kuna mapiano moja ni kali sana. Sasa amekuwa na ukimya wa muda mrefu sana, hatujamsikia kwenye industry, hatujamsikia akiachia nyimbo. Watu wengi wakawa wanajiuliza, jamani, Goodluck yuko wapi? Goodluck yuko wapi? Na ikumbukwe miaka kadhaa iliyopita mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert alialikwa katika madhabahu ya nabii mkuu na kuzawadiwa gari kali Benz, yani gari fulani hivi ya kuvutia kinyamwezi, yani kama wewe ni msanii ukiliendesha hilo gari basi una enjoy kuliendesha hilo gari. Sasa alizawadiwa hilo gari. Sasa na tunajua nabii mkuu ana moyo wa utoaji, yani in short amewapa zawadi waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, pesa, magari na vitu kama hivyo. Lakini sasa Goodluck Gozbert naye akapata bahati ya kupewa zawadi na mtumishi wa Mungu huyu nabii mkuu kutoka mkoani Arusha pale. Aha. Sasa baada ya kupewa gari Goodluck Gozbert, kilipita kitambo kikubwa sana, yani Goodluck hatumuoni kwenye ule umoto ambao alikuwa nao before.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Akiachia nyimbo hatuoni zikihit kama mwanzo. Watu wakawa na maswali mengi sana wanajiuliza, jamani, Goodluck nini kimemkumba?
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona.
Nini kimemkuta? Mbona anaachia nyimbo hazifanyi vizuri, hazihit? Wengine wakazusha maneno mengi sana mitandaoni wakisema, oh, Goodluck lile gari alopewa limechukua nyota yake, kwa hiyo nabii mkuu amechukua nyota yake. Maneno yalikuwa ni mengi sana mitandaoni huko. Tumeona watu wanajiuliza, jamani, Goodluck Gozbert yuko wapi? Na kwenye chombo kimoja cha habari kikubwa tu hapa Tanzania waishaye kuzungumzia juzi kati tu, wakawa wanasema jamani, Goodluck Gozbert yuko wapi?
Hallelujah, glory be to God. Kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari.
Sasa taarifa kubwa ambayo mimi nimeamua nikudondoshee Uncle Ben kama Uncle Ben ni video ambayo ameiposti leo ambayo ikimuonyesha Goodluck Gozbert yeye mwenyewe akilichoma gari alilopewa na nabii mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari.
Ikumbuke ni miaka mitatu kama sio minne iliyopita, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, ndipo alipewa ile gari.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Sasa toka hiyo miaka iliyopita mpaka leo ndo ameenda kulichoma hilo gari.
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona.
Amelichoma mwenyewe kwa mikono yake. Hii sio AI, kusema oh watu editing, sijui computer, sijui nini. Hapana. Hii ni video kabisa iko inaeleza kila kitu. Naomba uitazame hii video na umtazame Goodluck akizungumza yeye mwenyewe, alafu dondosha comment yako. Nachokusi usiache kunifollow Instagram. Mimi naitwa Uncle Ben. Hebu itazame, msikilize maneno ya Goodluck Gozbert aliyoyazungumza hapa, alafu weka comment yako.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Bye bye.
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari.
Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine.
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua